Ni wakazi wa kijiji cha Nguyami, kata ya Idibo, wilaya ya Gairo, mkoani Morogoro, wakiwa katika sintofahamu baada ya watu wasiojulikana kufukua kaburi la marehemu Rehema Michael mwenye umri wa miaka 35 kisha kukata baadhi ya viungo vyake na kutokomea kusikojulikana. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Gairo ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Sireli Nchembe amesema marehemu huyo amezikwa Mei 23 mwaka huu, na kisha asubuhi ya leo ndugu wa marehemu alifika katika kaburi hilo na kukuta kaburi hilo limefukuliwa, na baada ya kukagua mwili wa marehemu walikuta baadhi ya viungo vimeondolewa.
Muda wa saa 8 mchana tuliandaa shughuli za mazishi. Saa 9 kamili tuliweza kushiriki hapa kumzika marehemu. Basi shughuli za taratibu za msiba tulikuwa tumeshazimaliza kabisa, tumezimaliza. Kwa kawaida kimila, mnapozika mmemaliza, asubuhi huwa kunatokea wandugu wanaenda kuangalia mlipozika marehemu kama papo salama. Basi ndugu wa karibu walipofika hapa ndio wakakuta shimo, kaburi limefukuliwa, lakini limefukiwa kiasi na kiasi, mchanga mwingine huku kwa kina cha juu kuna kama mita 1, kule juu kuna nusu mita, mchanga wake ulivyo.
Tunajaribu kuangalia hili tukio lililojitokeza lina maana gani hasa kwenye jamii husika ya kitongoji hichi cha Chamwino, kijiji hichi. Kwa kweli Nguyami mmesikitisha sana. Niwaombe jambo moja, ili serikali ikamilishe uchunguzi na tupate ukweli wa jambo hili, ni lazima kuwe na ushirikiano kutoka kwa wananchi. Sisi tuliotoka wilayani hapa hatuwezi kuwa na majibu wala fununu ya kilichofanyika hapa, lakini nyie wananchi, naomba sana mtoe ushirikiano.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.